Powerful. Ni ulimwengu wenye nguvu kuliko ulimwengu wa mwilini. Kuna watu wako hapa wanaogopa jeshi la polisi. Kuna watu wako hapa wanaogopa askari, wanaogopa bezi. Hicho kituo cha polisi hapo wanaogopa. Yaani ukisikia umeitwa bezi, hata mkojo na kutoka kabisa. Amina. Ukisikia umeitwa bezi pale, yaani umepigiwa simu, my friend, unaweza ukafa na presha na bezi ukafika. Amina. Ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwilini. Manake hata ulimwengu wa mwilini foundation yake imeanzia rohoni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia tena, mtumishi wa Mungu, naomba nisikilize. Ulimwengu wa roho una uwezo wa kufunga hatua za mtu. Ulimwengu wa roho unaweza ukabadilisha network ya mtu. Kama alikuwa anatakiwa awe MP, kama alitakiwa awe gavana wa Kenya, kama alitakiwa awe rais wa Kenya, ulimwengu wa roho una uwezo wa kumpindisha kona. Aliyetakiwa kuja kuwa rais wa Kenya anakuwa chizi anayeokota makopo jalalani. That is spiritually. Narudia tena, wewe si unapitaga jalalani huko, unamwona chizi anakula kula jalalani, anavaa nguo za kuchanika chanika, unaona tu aliweuka ghafla. Ukifuatilia historia zao utashika kichwa ushangae. Utaambiwa huyu anayeokota makopo ana vyeti vya engineering, anaokota makopo unayemuona huyo ana vyeti vya daktari bingwa wa operation. Amina, amina. Lakini ni chizi anaokota makopo. Utaambiwa huyo kichaa unayemuona amekaa jalalani hajaoga, ana miezi 3 anakula jalalani, huyo ameishi Saudia, ameishi Katari, amefanya kazi Katari miaka 20. Ulimwengu wa roho umembadilisha awe kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanikiwa kuusukuma ulimwengu wa roho, mwilini haung'ang'ani. Amen. Your problem is you so fighting in physical realm. Don't fighting in physical realm. Fighting in spiritual realm. Ukifanikiwa ulimwengu wa roho, umefanikiwa kumiliki ulimwengu wa mwili. Don't waste your time. Don't waste your energy to fight in physical realm. Yaani usipoteze muda. Nisikilize, nikamwambia mtu mmoja, ukifanikiwa kuumiliki ulimwengu wa roho, mtaji wa shilingi 500 unakufanya uwe bilionea.